Dunia sasa ina wimbi na changamoto kubwa sana ambalo inakabiliana nalo, na hili si jambo jingine, ni jambo la mabadiliko ya tabia ya nchi. Moja ya wahanga wakubwa wa mabadiliko ya tabia nchi ni taasisi yetu pia ya TANESCO, shirika letu la TANESCO. Kwa tafsiri pekee tulionayo, tuna changamoto kubwa sana ya upatikanaji wa maji kwenye vyanzo na kwenye hii mito ambayo inatiririsha, na mwisho wa siku sisi tunaitegemea kama sehemu ya uzalishaji wa umeme.
Tunafanya maboresho ya laini yetu ya kutoka Ubungo kwenda Chalinze kuja Tanga, kwa maana mpaka hapa. Hii laini sasa hizi ina uwezo wa megawati 75. Tunaenda kuyafanya, tunaiongezea uwezo kufika megawati 150. Kwa hiyo ni mara mbili ya kiwango ambacho kipo sasa. Wakati hii kazi inafanyika kwa phase tatu. Phase ya kwanza kutoka Chalinze kwenda Mlandizi tayari tumeikamilisha. Kwa hiyo ahadi yangu kwenu, mwezi Machi 100% tatizo la Tanga litakuwa limeisha kwa ajili ya njia ya usafirishaji.
Sisi kama shirika la umeme kwa ujumla wake tumejidhatiti katika kuhakikisha kwamba tunakuwa na vyanzo mchanganyiko, na hivi sasa tunakamilisha masuala ya manunuzi, na mwisho wa mwaka huu tunatarajia kuanza hiyo umeme, kuzalisha umeme kwa njia ya jua, na utakuwa pale Kishapu, Shinyanga.
Tunaanza kuona mwanga, pamoja na kwamba nyinyi mnaangaza maisha yetu, lakini pia tunaanza kuona mwanga wa kuondoka kwenye tatizo la kudumu la upungufu wa umeme katika nchi hii.
TANESCO tunayaangaza maisha yako.